Mnafikiria nini mkitoa sadaka na ninachukua na mnateseka? Mnafikiria nafikiriaje?
What do you think when you give your offerings, then you are suffering when I'm succeeding? What do you think I think or how I feel?
Mnafikiria nasikiaje ukiwa na hiyo bendera ya Tanzania, mwingine ako na bendera ya nchi nyingine, nyingine ni ya Ujerumani, nyingine nimeona ni ya Burundi, nyingine ni ya kila mahali. Then utoke urudi kwenu na unateseka. Mimi ni mliye niacha hapa, ninafikiriaje?
What do you think when you come from your country far end, from those countries that Pastor just mentioned, then you go the same way you came? What do you think I feel?
Mkora peke yake anaweza kulala na akalala vizuri,
Only a con man can sleep and sleep well.
lakini aliye na haja na wanawe wa kiroho hawezi pata usingizi.
But the one with the interest in his children cannot have sleep.
Mungu nisaidie nipande mbegu ndani yao wafanikiwe.
God help me that I may get a seed in them and I may plant seed in them that they may succeed.
So let us talk about future.
Wacha tuongee kuhusu maisha ya baadaye.
Amen.
Amina.
Listen to me.
Nisikize.
John 13 from verse 1,
Kitabu cha Yohana 13 kuanzia mstari wa kwanza
it talks about Jesus' prayer.
inaongea kuhusu maombi ya Yesu
Into John 17 and 18.
na hata mpaka Yohana 17 na ile ya 18.
Imagine John 13 to around 18, even to 19, imefanyika usiku moja.
Wazia kwamba Yohana 13 kuendea 17, 18 hadi hata 19, it happened in one night.
Najua mwingine hakujua.
I know there is somebody who never understood.
It was about Thursday evening prayer.
Yapata ilikuwa Alhamisi, maombi Alhamisi jioni.
Yesu alichukua wanafunzi wake akaenda nao Mzeituni.
Jesus took his disciples and went with them.
And he began to pray at night.
Na akaanza kuomba usiku.
Kwanza akajiombea usiku
First of all, he prayed for himself at night.
na akaombea mitume.
And then he prayed for the apostles.
Na wakati huo Peter alikuwa anabishana, yeye ndiye anamwambia Peter, wewe utanikana leo tu.
And during that time, Peter was arguing with him. And then he told Peter, today, Peter, you will deny me.
Unafikiria ni vitu vilifanyika kwa siku kadhaa?
You think that are the things that happened in several days.
No, one night.
No, it happened in one day.
Na kwa sababu chapter number 13 anamwambia Peter, wewe utanikana wewe.
And in chapter number 13, he tells Peter, Peter, you will deny me.
But now 14, 15, 16 anaombea sasa akina Peter.
Lakini ukisoma 14, 15, 16, sasa he is praying for Peter and the others.
Father, I pray that they may be one,
Baba, naomba kwamba na wabakie kuwa moja,
just as we are one.
jinsi mimi na wewe tulivyo moja.
Watu wamelala, Yesu anakuja kushikwa usiku.
People are asleep. Jesus is coming to be arrested at night.
Friday very early in the morning,
Ijumaa asubuhi na mapema.
ameingia maombi Thursday very late in the night
He entered into prayer Thursday jioni usiku
kwa ajili ya majaribu ya alfajiri.
because of the morning temptations or trials.
Anasema, this is the hour.
He says, hii ndio wakati
I know I'm going for the test,
najua ninaenda kujaribiwa, lakini sasa niko kwenye maombi.
but I'm now in prayer. He prayed for himself, then he prayed for his disciples.
Akajiombea yeye mwenyewe, alafu akawaombea wanafunzi wake.
Kisha akasema, I'm not only praying for them,
Hatimaye, finally he said, siwaombei tu,
I'm also praying for those who will come.
pia nawaombea wale watakaokuja.
Aliombea hata Ezekiel.
He prayed even for Pastor Ezekiel.
Those who will believe their gospel
Wale watakaoamini injili yao na wataihubiri, ninawaombea.
and will preach it, I pray for them. Kwa hivyo hii injili ninayohubiri niliombewa zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
So this gospel that I'm preaching, I was prayed for it more than 2,000 years ago.
Nawe ninakuomba, ukiingia maombi, kaa kama Kristo.
You too, I beseech you, that when you enter into prayers, be like Christ.
Ombea wajukuu wako miaka inayokuja.
Pray for your people in the coming years.
Be wise.
Kuwa mwenye hekima.
Live in the future before the future.
Ishi maisha ya baadaye kabla yaje.
La sivyo utazeeka na utaanza kuuliza watoto wenu, hii ndio maana nilikupeleka shule,
If not, you'll get old and you start asking your children, is this why I took you to school?
niliharibu pesa hivi.
Did I waste money this way?
Hii ndio maana nilikupeleka shule, nikupeleke shule uje huku. Ni kwa sababu wewe ulifikiria mwalimu anaweka hekima, mwalimu anaweka elimu. Hekima ni mtu kuheshimu Mungu. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Nenda madhabahuni uchukue hekima uweke kwa wajukuu wako miaka inayokuja. Keti tu mwanangu, keti.
It's because you thought that the teacher is inserting wisdom in your child. The teacher inserts only education, but wisdom is found on the Lord. Go to the altar and take wisdom for your child.
Nasaidia mtu lakini.
Am I helping somebody?
La sivyo utakuwa na nywele ya dhahabu kama babangu.
If not, you'll be having goldy hair like this of my father.
Na unauliza msichana wako tena, sasa wewe unazeeka hapa, haujapata mwanaume?
And you are asking your daughter, you are getting old here, you haven't you gotten a man?
Anakwambia, baba, sawa nimekusikia, lakini anasema babangu, ungejua, wananiangalia wanapita tu.
And then she tells you, Daddy, it's okay, I've heard. But in the heart, she says, Daddy, I wish you could know they see me and they just pass by. They don't talk to me.
Sababu baba hakujua jinsi ya kunena juu ya maisha ya mtoto wake miaka inayokuja.
Because the father never knew how to speak about his daughter in the future life.
Nasaidia mtu lakini.
Am I helping somebody?
One night
Usiku mmoja,
Yesu anachukua muda
Jesus takes time
akiwa anajiombea, anaombea mitume na anaombea wakora kina Ezekiel waache uzinzi, waokoke, wahubiri Injili.
while praying for himself, praying for the apostles, and praying for the thugs like Pastor Ezekiel to leave fornication and come to Jesus.
Si hata na wewe kwa siku hizi uache kazi yako ujiunge na sisi one night.